Ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwamegea na kuwaelezea kwa kina yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, asante sana kwa mapenzi ambayo mnazidi kunionyesha. Hakuna siku ambayo mmeweza kuniangusha. Wapenzi watazamaji, nimekuwa nikiwaeleza kwamba kampuni ambayo President Ruto aliweza kuleta kwa taifa la Kenya ya Adani kutoka upande wa India, eti kwamba wanakuja kusaidia taifa hili la Kenya kuweza kuinuka kiuchumi. Siku moja hii kampuni itatuacha kwa mataa. Niliweza kueleza kwamba hii kampuni ya Adani ni corrupt. Niliweza kuchukua wakati wangu nikawaeleza vizuri kwamba hii kampuni ya Adani imeweza kufyonza mataifa mengi hela. Wakenya wakajaribu kuandamana, wafanyakazi wa JKIA wakaweza kuandamana mahala ambapo William Ruto aliweza kupeana uwanja wa ndege kuelekea India kujaribu kukataa hiyo kampuni, lakini tuko na Baba Fua, Baba Osha, Raila Odinga akaweza kusafisha William Ruto, akapaka kampuni ya Adani mafuta vizuri na kuibariki kwamba tumekupea taifa la Kenya. So mambo na Adani yakaweza kuisha nchini Kenya. Ninataka niweze kuwaelezea kile ambacho Adani imeweza kufanya, ndiposa uweze kujua kwamba kipindi kimoja kampuni hii ya Adani itaweza kutuweka pabaya, na kipindi hicho Raila Odinga na William Ruto hawataweza kupata hasara kwa sababu wao watakuwa na mali yao. News reaching our desk zinasema kwamba Indian Adani Power cuts Bangladesh supply as it seeks to recover over 100 billion in dues. Yaani tunaambiwa kwamba hii kampuni ya Adani kuna kipindi ambapo walikuwa wanafanya kazi upande wa Bangladesh, wakaweza kuunda nguvu za umeme pale. Hii kazi ambayo William Ruto ameweza kuipea iweze kuunda nguvu za umeme kupitia kwa kampuni ya KETRACO. Wakajenga nyaya za kusambaza nguvu za umeme kwa kutumia pesa zao, wakiwa na nia ya kuja kupata faida. Inasemekana kwamba baada ya uongozi mpya kuingia mamlakani, waligundua kwamba kandarasi ambayo Adani waliweza kutia wino ilikuwa fake, haikukuwa mzuri, wakaweza kuwafukuza. So hiyo Adani ikaenda ikakata nguvu za umeme katika taifa la Bangladesh. So taifa la Bangladesh sehemu zingine wako kwenye giza, kwa sababu Adani ndio iliweza kuunda hizo nguvu za umeme, wako kwenye giza. Because Citizen TV wanatuambia kwamba Indians Adani Power has further reduced the electricity supply to neighboring Bangladesh as it seeks to recover more than 103 billion 800 million US dollars in dues, according to data from Bangladesh's grid operator and two sources familiar with the move. Adani Power, which exports power to Dhaka from its dedicated 100 and 1,600 megawatt Godda plant in eastern India, had reduced the supply in this month. Nielewa wapenzi watazamaji. So Adani inasema eti kwamba inataka kurejesha pesa zao. Bangladesh continue to get reduced supply even though it has expedited the payment of dues, and on November 7th payment deadline by Adani had been lifted.
Na nisikia wapenzi watazamaji. So, yani unasikia hii kampuni ya Bangladesh, yani kampuni ya Adani imeweza kuzima nguvu za umeme upande wa Bangladesh, licha kwamba Bangladesh iliweza kulipa pesa ambazo Adani inasema kwamba walikuwa na deni zao, kwa sababu tunaambiwa kwamba Bangladesh continues to get reduced supply even though it has expedited the payment of dues and a November 7th payment deadline. Na nisikiliza wapenzi watazamaji, so kipindi ambapo unasikiliza haya yote yanazidi kutendeka kutoka upande wa Bangladesh, ndicho kipindi ambacho Raila Odinga na William Ruto wanazidi kushirikiana kuendelea kuuza taifa letu la Kenya kuelekea India. Just imagine Raila Odinga has helped William Ruto to sign a deal of 30 good years of selling JKIA to India, Adani. Number two, Raila Odinga has helped William Ruto to sign a deal of 30 good years of giving KETRACO Power Company to India, Adani Company, for the next 30 years. So, kwa miaka 30 ijayo, Adani itakuwa inasimamia uwanja wa ndege pamoja na KETRACO ya kusambaza nguvu za umeme. Na kazi ya KETRACO katika taifa letu la Kenya ni kujenga nyaya za nguvu za umeme. So kumaanisha Adani itakuja kujenga nyaya za kusambaza nguvu za umeme katika taifa letu la Kenya. And by any chance waweze kufukuzwa kutoka taifa la Kenya, watakata hizo nguvu za umeme, kwa sababu wao ndio wanajua jinsi ambavyo wameweza kuunganisha. Kwa sababu engineers wale ambao mnaniangalia, kipindi ambapo umeenda kufanya connection kwa nyumba ambayo imeweza kujengwa, unaenda kuweka nguvu za umeme, yani unaenda kuweka nyaya za nguvu za umeme kwa nyumba, yule mwenye ameweza kutangulia kuweka zile nguvu za umeme, yeye ndiye anajua penye junction ziko, jinsi ambavyo ameweza kuunganisha hizo waya. Mtu mwingine tofauti aletwe, itachukua muda mrefu sana kuweza kuelewa jinsi ambavyo hiyo nyumba ilikuwa imekuwa connected na nguvu za umeme. So endapo hii kampuni ya Adani itaweza kufukuzwa kutoka nchini Kenya, wataweza wakakata hata nguvu za umeme, na itachukua muda mrefu sana wale ambao wataletwa kuja kuangalia hizo nguvu za umeme jinsi ambavyo zilikuwa. Namba 2, wanaweza hata wakatuzimia uwanja wa ndege wa JKIA, kwa sababu tunaambiwa kwamba Bangladesh ni taifa ambalo liliweza kumuondoa Prime Minister juzi tu, kipindi ambapo Gen Z wa taifa lile walikuwa wanaandamana. What about miaka mitatu ijayo, 2027, wananchi waweze kupiga kura wamuondoe William Ruto aende nyumbani. Maybe Matiang'i aingie, maybe Kalonzo aingie, ama maybe Gachagua aweze kuingia. And because Gachagua hates Adani, and because maybe Kalonzo Musyoka, maybe Eugene Wamalwa, maybe Morara Kebaso, maybe Fred Matiang'i had campaigned against the Adani company in Kenya, waweze kulazimika kukata hiyo contract ya Adani. Kitu cha kwanza Adani itafanya ni kufunga uwanja wa ndege, ni kufunga KETRACO jinsi ambavyo wameweza kufanya Bangladesh. What about taifa letu la Kenya tuweze kushindwa kulipa hizo pesa ambazo Adani wameweza kutumia, because Adani itatumia over 260 billion kujenga uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Vile vile itatumia over 96 billion kujenga nyaya za nguvu za umeme katika taifa letu la Kenya. What about taifa letu la Kenya tuweze kushindwa kulipa hizo pesa? Watakata hizo nguvu za umeme alafu wazime uwanja wa ndege. Na ndio maana niliweza kukuambia kwamba William Ruto aliweza kutuuza tukiona. Adani sio kampuni nzuri. Adani ni kampuni mbaya, corrupt. Adani wameweza kufyonza pesa katika mataifa mengine.
Na sasa hivi wameweza kukuja katika taifa letu la Kenya. Are we being colonized again? What is your take? See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.